إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فلقد فاز المتقون. في الصحيحين عن أنس ابن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يسروا ولا تعسروا وبشروا ولا تنفروا. Hadithi iliyopokewa na Imamu al-Bukhari na Muslim, anasema sahaba Anas bin Malik, Allah awe radhi na yeye, ya kuwa amesema Mtume rehma na amani ziwe juu yake kuambia masahaba na Waislamu wote, yasiru wala tuasiru, ichukulieni dini ya Uislamu kuwa ni nyepesi, na waelezeni watu pia hivyo ya kuwa dini ya Uislamu ni nyepesi. Wala tuasiru, wala msichukulie dini ya Uislamu kuwa ni ngumu, na pia mkaeleza watu hivyo. Wabashiru wala tunafiru, na pia peeni watu habari njema ambayo itawavutia na Uislamu na hata itawapa matumaini mazuri. Wala tunafiru, wala msiwape watu habari mbaya ya kutisha na kuogopesha itakayo waweka mbali kabisa na dini ya Uislamu na hata na Mola wao. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hii ni hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha Waislamu jambo la Muislamu kuwa na bishara ye mwenyewe binafsi yake, lakini pia kuwapa wenzake bishara njema, na ni jambo ambalo ni muhimu sana, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallama kama alivyopokea sahaba Abu Bakr radhiyallahu anhu, Abu Bakr anasema ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana Nabii sallallahu alaihi wasallam idha atahu amru sururin, Mtume alikuwa akijiliwa na jambo lolote lenye furaha ambalo lamtia furaha Mtume, kharra sajidan shakiran lillahi, Mtume alikuwa hapo kwa hapo anaporomoka katika hali ya kusujudu akimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Mtume alikuwa anapopata habari yote njema, basi ima ni jambo ambalo ni jema limepatikana, ama ni jambo ambalo ni ovu limeepukika, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisujudu. Kwa nini Mtume kusujudu? Kwanza alikuwa anasujudu kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni mafundisho kutoka kwake, kwa kuwa kila Muislamu anatakiwa anapopata jambo litakalomfurahisha ama habari njema itakayomfurahisha, basi aweze kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na moja katika jambo linaloonyesha shukrani kwako wewe kwa Allah ni pale unaposujudu na unapofanya ibada kwa ajili ya kuonesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa lile ambalo amekujalia ukalipata. Lakini pia Mtume alikuwa akisujudu kwa sababu ya kutaka kudhihirishia ulimwengu ya kuwa kila mtu aelewe ya kuwa atakapopata jambo jema, basi lazima aelewe ya kuwa jambo hilo limetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala si mwingine yeyote.
Ndio sababu miongoni mwa sifa za Allah ni kupeana bishara, habari njema, kama vile pia ni miongoni mwa sifa za Qur'an na pia ni sifa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuthibitisha kuwa miongoni mwa sifa zake ni kupeana habari njema, Allah anasema kwenye Suratu Tauba aya 21, Allah anasema yubashiruhum rabbuhum bijannatin. Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni Mola wao mlezi anawabashiria pepo, fiha naimun muqim, pepo ambayo ndani yake kuna neema ya kudumu. Hii ni kuonesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anapeana habari njema. Lakini pia kwenye Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye suratu Isra aya 9, Allah anasema inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika hii Qur'ani huongoza katika njia iliyonyoka kabisa. Wayubashiru almu'minina, na kisha Qur'an huwa inawapa bishara waumini, alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira, wale wanaofanya na kutenda matendo mema ya kuwa wana malipo makubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Habari njema kutoka kwa Qur'an. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ya kuwa ni miongoni mwa sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema kuambia Mayahudi na Manasara, Allah anasema antaqulu ma jaana min bashirin wala nadhir, msije mkasema siku ya kiyama ya kuwa hamkujiliwa na mwenye kuambia habari njema za kuwafurahisha na hata mwenye kuwaonya. Faqad jaakum nadhirun wa bashir, na bila shaka amewajilia mwenye kuwapa habari njema. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala anamkusudia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, utajiuliza swali ambalo ndio mada yetu, ni kuwa hii bishara maana yake ni nini? Hii ndio mada yetu. Ndugu zangu Waislamu, bishara maana yake ni kuwa al-khabaru as-saru, ni habari ambayo yenye kutia furaha. Alladhi, habari ambayo yuathiru fil wajhi wa fi bashrati alwajhi, habari ambayo huwa inaleta furaha katika uso na hata inaleta athari nzuri, kubadilisha uso wa mtu ambaye ampata habari hiyo, umuone ana furaha katika uso, furaha ambayo iko wazi kabisa. Kwa jambo lolote ambalo tutalipata ambalo litakupa furaha, mtu akaonekana katika uso wake ana furaha, basi hilo jambo linaitwa bishara. Sasa hii ndio mada yetu ya kuwa ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea bishara njema. Qur'an imejaa tele na bishara, kama vile pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja na bishara tele kabisa kwa Waislamu. Hadithi iliyopokewa na Imran ibn Hussein radhiyallahu anhu, Imran anasema ya kuwa dakhaltu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, niliingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa'aqaltu naqati bilbab, nilipoingia kwa Mtume nikafunga ngamia wangu pale mlangoni. Fa'atahu nasun min Bani Tamim. Sasa Imran ibn Hussein anasema kuwa alipokuwa ameketi na Mtume, mara wakaja watu ambao watu hao ni kutoka kabila la Banu Tamim. Ili ni moja katika makabila ya Najdi ya Kiarabu.
Hao watu walipoingia kwa Mtume, faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuambia, iqbalu albushra ya Bani Tamim, enyi Bani Tamim, nimekuja na habari njema kwenyu, kwa hivyo kubalini habari njema kutoka kwangu. Faqalu, hao watu kutoka kabila la Banu Tamim wakasema, qad bashartana fa'atina marrataini, Mtume tayari ushatuambia kuwa una habari njema yetu na umetuahidi ya kuwa umetuletea habari njema. Haya, sasa tupe hiyo habari njema. Hapa hawa wanakusudia kuwa sisi tunajua kuwa habari njema ni mtu kupewa mali, mtu kupewa pesa, mtu kupewa vitu vya kiulimwengu. Sasa tupe kwa vile ushatuambia. Hadithi hii pokewa na Imam al-Bukhari, lakini Ibn Khuzaima pia mpokea hadithi hii. Anasema Ibn Khuzaima ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa na hao hivyo ya kuwa tupe hiyo habari njema ambayo watuambia kuwa umetuletea, wakikusudia kuwa tupe mali, fataghayyara wajhu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, uso wa mtume ukabadilika, hani mtume akakasirika. Kilichomkasirisha nini? Kwa nini iwe mtu akipewa habari njema anafikiria tu habari njema lazima iwe ni mali, lazima iwe ni pesa, lazima iwe ni vitu vya kiulimwengu? Mbona asifikirie kuwa habari njema kubwa zaidi yatakiwa iwe ni habari njema kuhusu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya kiyama baada ya kufufuliwa? Almuhimu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakasirishwa na jawabu la Banu Tamim. Anasema Imran ibn Hussein, thumma dakhala unasun min ahli al-Yaman, kisha baadaye kukaingia kwa mtume watu fulani kutoka nchi ya Yaman. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuambia watu hao, iqbalu al-bushra ya ahli al-Yaman, kubalini bishara kutoka kwangu, mimi nimekuja nayo enyi watu kutoka Yaman. Idh lam yaqbalhu Banu Tamim, pale habari hiyo ilipokuwa haijakubaliwa na Banu Tamim, kwa kuwa Banu Tamim hawakubali hiyo habari njema ambayo nimekuja nayo, na ilikuwa ni wapi? Wakawa hao haja yao ni pesa na mali ya kidunia. Sasa nyinyi nawaambia kubalini hiyo habari njema kutoka kwangu. Faqalu, watu wa Yaman wakasema, qabilna ya Rasulullah, hiyo habari njema ambayo umekuja nayo kwetu sisi tumeikubali, ewe mtume wa Allah. Kwa hiyo tuko tayari utupe hiyo habari njema. Mtume sallallahu alaihi wasallama akafurahishwa zaidi na jawabu la hawa watu kutoka Yaman. Faqalu, kisha wakasema hawa watu kutoka Yaman, jiinaka nas'aluka an hadha al-amri, ewe mtume, sisi kuja kwetu kwako wewe kutoka Yaman hatukuja hapa si kwa ajili ya mambo ya kidunia. Kilichotuleta hapa ni hiyo habari njema ambayo unatuambia kuwa unayo, na tumekuja kwa ajili ya kukuuliza kuhusu jambo hili, wakikusudia yani tumekuja kutafuta elimu kuhusu dini ya Uislamu, utueleze kuhusu huu ulimwengu ulivyo na Muislamu anavyotakiwa aelewe ulimwengu na aishi vipi, lakini pia utuambie kuhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala tumjue. Ndugu zangu Waislamu, hii hadithi ina mafundisho makubwa zaidi. Na fundisho la kwanza ambalo tunalipata, faida ya kwanza ni kwa kuwa fadlu taqdimi talabi al-ilmi ash-shar'i ala talabi al-mal. Hii hadithi inatufundisha faida kubwa zaidi ya kuwa vyovyote iwavyo Muislamu anatakiwa apee kipaumbele kutafuta elimu ya dini yake, ambayo itampa bishara njema na itampa mafanikio makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuanza kutafuta mali na mambo ya kidunia. Lakini pia hadithi inamaanisha kuwa mwenye kutafuta elimu ya dini ana fadhila kubwa zaidi na bishara kubwa zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hadithi nyingi zimekuja kueleza fadhila ya yule mwenye kutafuta elimu ya dini. Mtume akasema sahala Allahu lahu bihi tariqan ila janna, Allah humsahilishia mtu huyo njia ya kwenda peponi kwa ajili ya kutafuta kwake elimu. Lakini hadithi hii, ndugu zangu Waislamu, inatuonesha vipi walimwengu wako. Ani kuna watu ambao habari ambayo ni njema kwake na ambayo unaweza kumwambia kuwa naona leo mpata habari njema na akakubali ya kweli nimepata habari njema, ni pale atakapopata habari kuhusu pesa zimeingia, mali imezidi, amefanikiwa katika mambo yake ya kiulimwengu, alikuwa akitafuta kazi ashapata, alikuwa mgonjwa amepona, ama alikuwa anatarajia mtoto amepata, alikuwa anatakiwa aoe ameoa, ama alikuwa aolewe ameshaolewa, alikuwa anatakiwa apate angalau kaploti ama shamba ama apate nyumba ashapata. Mambo ya kiulimwengu ndio wanadamu wengi huwa wanangoja na kutarajia kuwa kama kuna habari njema ambayo tunatamani tuipate na tutashukuru Allah na hata kusujudu kwa ajili ya habari hiyo, ni pale tutakapopata habari ya kilimwengu. Lakini mtume akaonekana ya kuwa jambo hilo halimfurahishi. Pale wale watu wa Banu Tamim walipoambiwa kuwa kuna habari njema ambayo mtume amekuja nayo ili awape, hao wakakimbilia kuwa wapewe mali. Mtume akakasirishwa na jambo hilo, kumaanisha kuwa yatakiwa Muislamu akili yake yote isiwe tu hapa duniani na mambo ya kilimwengu, bali anatakiwa Muislamu ajue ya kuwa hakuna habari njema kubwa zaidi kuliko anapopata habari njema kuhusu ya kuwa baada ya kufa Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia mazuri ya kudumu milele na milele. Na ndio sababu wale watu kutoka Yaman walipomwambia mtume kuwa tumekubali hiyo bishara, tupe na sisi ndo imetuleta habari hiyo njema kuwa tumekuja kutafuta elimu ya dini tuijue na pia tumjue Mola wetu. Jambo hilo kwa hakika likampa faraja na furaha Mtume sallallahu alaihi wasallama zaidi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hili ndio jambo ambalo atakiwa Muislamu atafakari na kujiuliza, je, ni ipi habari njema ambayo tukiipata huwa tunafurahishwa zaidi tunapopata habari hiyo? Je, ni habari kuhusu dini yetu, kuhusu mafanikio, kuhusu dini, kuhusu mafanikio, kuhusu akhira yetu? Ama hiyo hatuihesabu katika habari njema, bali habari njema ni vitu vya kiulimwengu. Sasa tushapata njia sawa ya kuwa yatakiwa tutangulize akhera kuliko dunia katika kule kupata habari njema. Tujue kuwa habari njema kuhusu akhera ndio habari kubwa zaidi njema ambayo yatakiwa tuifurahikie zaidi kuliko kufurahikia habari njema ya kiulimwengu. Inshallah, lengo letu la kuzungumzia mada hii ni kutaka kujua ya kuwa je, ili upate bishara kutoka kwa Allah kwa mambo ambayo bila shaka ni ya kutia furaha, huwa Muislamu anatakiwa afanye nini? Ama ni kipi kinachotakiwa Muislamu afanye ili apate bishara njema kutoka kwa Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lakini tutaweza kujua hivi punde inshallah baada ya muda usiokuwa mrefu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala sadiqil amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuko hai bado alikuwa yeye akiwabashiria baadhi ya maswahaba.
Mambo ambayo ndugu zangu Waislamu, masahaba walikuwa wakibashiriwa wanafurahi sana, mpaka kila mtu anatamani angelikuwa yeye ndo ambashiriwa jambo hilo. Mtume alikuwa akiwabashiria baadhi ya masahaba pepo, mpaka hata kukatambulika masahaba 10 wanaoitwa asharatun mubashirina bil janna, yani masahaba 10 waliobashiriwa pepo, wakiwemo makhalifa wanne. Na hili jambo ambalo kila sahaba alikuwa anatamani alipate, na akipata anaona kuwa ni bahati kubwa sana mpata bahati hiyo. Mmoja katika masahaba ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ashaye kumbashiria pepo mbele ya wenzake ni Ukasha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwa hadithi ndefu sana ya kuwa kuna watu 70,000 wataingia peponi bila hisabu wala adhabu. Masahaba kaanza kujiuliza kuwa hao watu wataingia peponi bila hisabu wala adhabu, watakuwa wamefanya nini? Si kubweteka tu ya kuwa basi Mtume niweke katika hiyo listi. Watafanya nini hao watu ili tufanye tuingie katika hiyo listi? Masahaba wakaanza kujiuliza, wakazungumza, labda ni hivi, labda ni hivi, labda ni vile. Lakini mwishowe Mtume akatoka na akaona masahaba wanazungumzia kuhusu ni wamefanya nini watu hao ndio wakaingia peponi bila hisabu wala adhabu. Mtume akawaambia ya kuwa ni wale ambao hawafanyi zunguo hata kama ni wagonjwa, ni watu wenye kusubiri. Muladhina la yastarqun wala yaktaun wala yatatayarun wala rabbihim yatawakkalun. Ani kwa ufupi ni kuwa ni watu ambao imani yao ni thabiti, ni watu ambao wana msimamo wa kisawasawa katika dini. Hawezi kuwapata wanalegalega huku na huku, wanababaika. Hawababaishi na maradhi, hawababaishi na matatizo ya kiulimwengu, waanze kusingizia kuwa kuna tiara hapo, kuna mkosi ama nini nuksi. Hani mambo yote hayo hayawatoi katika imani yao. Mtume akasema wa ala rabbihim yatawakkalun, ni watu ambao ni wenye kumtegemea Mola wao 100% kikamilifu. Mtume aliposema hivyo, kuna sahaba anaitwa Ukasha akaambia Mtume, ya Rasulullahi, ud'u Allah an yaj'alani minhum, muombe Allah nijalie miongoni mwa watu hao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa bishara sahaba huyo, akamwambia maneno mafupi kabisa, akamwambia anta minhum, wewe ni miongoni mwao. Ingekuwa ni sisi labda ungeshangaa kuwa mimi labda ingekuwa ni pesa pia ningesema pia niweke katika hiyo list, lakini pepo, hani watu wanaona kuwa ni jambo ambalo liko mbali kabisa na akili zao. Lakini masahaba waligutushwa na jawabu la Mtume alipomwambia sahaba huyo kuwa anta minhum, wewe ni miongoni mwao. Akajitokeza sahaba mwingine akasema, ya Rasulullah, mimi pia. Mtume akamwambia sabaka kabiha Ukasha, umetanguliwa na Ukasha. Ani Mtume akaona kuwa nisifungue mlango huo ya kwa saa watu waanze kubashiriwa tu, na ili hali kinachotakiwa ni watu wafanye matendo yatakayowapelekea mpaka wawe katika hiyo listi ya hawa watu. Sasa hili ndio jambo muhimu kujiuliza kuwa ni mambo yapi ambayo Muislamu yakiyafanya Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwahidi bishara njema zaidi mbele yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukisoma Suratul Baqara aya ya mwanzo kabisa ambayo inazungumzia kuhusu bishara ni aya ya 25. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwambia mtume atubashirie sisi. Allah anasema wabashiril ladhina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Mtume, wape bishara njema wale walioniamini mimi Allah na wakatenda matendo yaliyo mema. Bishara njema ni ipi? Ya kuwa watapata pepo ambayo mbele yake kunapita mito ya kila aina. Allah anasema kullama rizqu minha min thamaratin rizqa, watakapoingia humo peponi, kwa kuwa ndio bishara ambayo wamepewa, kisha wakawa wanapewa kila aina matunda ili wale kiwe ni chakula chao miongoni mwa vyakula vingine vingi ambavyo watapewa katika pepo, na hayo matunda watayaona ni kama yanafanana na yale matunda ya kiulimwengu.
ambao labda hata wengine walikuwa matunda hayo kuyapata kwao ni ngumu kwa sababu ya bei yake ghali. Allah anasema ya kuwa watasema kuwa haya ni kama yale matunda ambayo tulikuwa tukiona huko duniani, lakini sasa wakionja tu hivi, Allah anasema wa utubihi mutashabiha, watapata kuwa ladha yake ni tofauti kabisa, ni ladha nyingine ambayo haitabiriki wala haisemeki. Allah anasema hizo bishara ambazo napewa za pepo waumini, Allah anasema wala hum fiha azwajun mutahhara, humo peponi mbali na vyakula vya kila aina vitamu, lakini pia watapata wake tena waliotakasika na mabaya na machafu. Hum fiha khalidun. Kisha neema zote ambazo tunapewa ya kuwa mtu atazipata kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama ni neema za kudumu milele kwa milele kwa milele, si kama hizi neema za dunia. Umepewa hata kama ni mali, lakini inawezekana ile mali mara ukaikosa ukapata ufukara na umaskini. Umepewa ile mali, lakini inawezekana hata usifaidike nayo kwa kuwa labda una magonjwa, una mtihani hapa, una mtihani pale, misukosuko hapa, lakini mbele ya Allah ni neema moja kwa moja, lakini pia ni ya kudumu. Katika aya hii ndugu zangu Waislamu, Allah ametaja mambo manne. Jambo la kwanza, Allah anatueleza kuwa hiyo bishara anayeitoa ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ni jambo ambalo la uhakika, si kama mambo ya kiduniani. Mtu anaweza akakubashiria jambo na kisha usilipate, kwa kuwa Allah hakutaka jambo hilo lipate, lakini Allah mwenyewe ndiye anatoa bishara hii. Lakini aliyepewa hii bishara atufikishie ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia Qur'an. Kwa ni habari ya uhakika ambayo haina shaka hata kidogo. Na bishara yenyewe ni pepo, kisha ndani yake kuna neema za kila aina, kisha neema hizo za kudumu. Jambo la nne ambalo tunaambiwa hapa ni kuwa wanaopewa bishara ni kina nani, na hapa ndio kipengele muhimu, ndio tujue kuwa ni kina nani hao, ili tujitahidi tuwe katika hao watakaopata hiyo bishara. Allah anasema alladhina amanu wa amilu salihati, wale ambao wamemwamini Allah kikweli kweli na wakatenda matendo yaliyo mema. Kuamini Allah maana yake nini ndugu zangu Waislamu? Al-iman inda ahli sunnati wal jamaa qawlun bil lisan wa i'tiqadun bil qalb wal amal bil jawarih yazidu bit ta'a wa yanqus bil ma'siyah. Imani ni kusema kwa ulimi ya kuwa hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, kisha uamini katika moyo hivyo ya kuwa ni kweli hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, lakini pia katika matendo yako ionekane hivyo ya kuwa hautoabudu asiyekuwa Allah kabisa, ukamfanyia ibada anayostahili kufanyiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukienda kwa ganga, ukienda kwa washirikina, ukienda kwa makuhani, ukienda kwa piga ramli, ukienda, usifanye kabisa hivyo. Hiyo ndio maana imani. Hiyo ndio sifa ya kwanza ya wale watakaopata hii bishara ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuahidi. Ndugu zangu Waislamu, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kwenye Qur'an, walladhina ijtanabu taghuta an ya'buduhu wa anabu ila Allah, wale ambao wamejitenga na kuepukana na taghut na ushirikina, wasiabudu asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa anabu ila Allah, na wakawa wameelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yote ya kiibada. Allah anasema lahumul bushra, hao wana bishara njema. Fabashir ibad, hiyo habari njema wape waja wangu, ambao Allah akaeleza waja hao. Lakini sifa ya pili Allah akasema wa amilu salihat, na watakaotenda matendo mema ndio watakaopata hiyo bishara. Kutenda matendo mema, ndugu zangu Waislamu, maana yake nini? Matendo mema, ili jambo liitwe kuwa ni jambo katika mambo mema katika Uislamu, huwa lina sifa gani? Al-amalu salih, amali njema ni yenye sifa mbili. Sifa ya kwanza ni al-ikhlas. Unapofanya jambo jema ufanye kwa ikhlas, yani unafanya kwa ajili ya Allah peke yake. Na sifa ya pili al-mutabaa, ufanye jambo hilo kwa kuwa unafanya alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hilo lifanyike. Kisha jambo jema ni kumtii Allah kwa kutekeleza maamrisho yake na kuepukana na makatazo yake. Allah anasema hao ndio watakaopata bishara njema mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tunasema hivi tukijua ya kuwa hakuna yeyote Ambaye anashaka na habari ambayo Allah anatuambia. Lakini sasa kuhusu habari hii ya kuwa Allah anatupa bishara ya kuwa kuna pepo ambayo ametuwekea na ametuahidi ya kuwa atatupa, hiyo ni habari ambayo yatakiwa itupe furaha. Lakini sasa ili pepo hiyo ambayo Allah ametupa bishara hiyo ya kuwa tutaipata tuipate, na sote yatakiwa tuwe na hamu ya kuipata hiyo pepo, ni lazima tujue kuwa kuna kazi iko mbele yetu yatakiwa tuifanye, na kazi hiyo ni kazi ambayo twaweza kuifanya sote. Kazi yenyewe ni gani? Ni kazi ya kumwamini Allah, imani ya kisawasawa, lakini pia ni kazi ya kumwabudu Allah, na tuweze kumwabudu. Na ndio sababu utakuwaje Muislamu watarajie pepo lakini swala ni ngumu kwako kuswali? Utakuwaje Muislamu watarajia pepo lakini wewe ni mgumu kabisa katika kuamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na umpwekeshe katika ibada yake? Kwa ndio sababu tukaona kuwa lazima tukumbushane jambo hili. Lakini mada hii haijamalizika. Tutakuja kueleza sifa zingine ambazo pia ni katika sifa ambazo akiwa nazo Muislamu atakuwa ni mwenye kupata bishara njema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tufate njia ya wale watakaopata bishara njema kutoka kwa Allah, na tujalie miongoni mwa wale watakaofanya matendo yatakayowapa bishara njema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.